Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Waislamu, tuna matangazo yafuatayo. Tangazo la kwanza ni kwamba Aljumaa iliyopita tulipata shilingi 1,100,700. 1,100,700. Inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie riziki zetu. Tuseme amin. Mwenyezi Mungu atufungulie riziki zetu. Tangazo lingine ni kwamba familia ya mzee wetu Mzee Mafita inatualikeni sote katika dua ya 40 ya mama yao kesho kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 Iringa Road. Kuanzia saa 4 mpaka saa 7 Iringa Road. Tunapoalikwa na wenzetu ni vizuri tukashiriki. Tangazo lingine ni kwamba Jumuiya ya Akhlaqul Islamia kwa maana ya JAI, ambapo kiongozi wake ni kaka yetu Ustadhi Ali Kanda, inatutangazia kuwa JAI wakishirikiana na mpango wa taifa wa damu salama wana zoezi la uchangiaji damu ambalo litafanyika tarehe 11 ya mwezi wa 5, tarehe 11 mwezi wa 5 na tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka huu. Muda ni saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni katika maeneo ya hospitali ya General na viwanja vya Nyerere Square. Kwa hiyo sadaka ziko nyingi, moja katika sadaka ni hiyo, unaweza ukaenda ukatoa damu ukasaidia wenzako. Tangazo lingine ni kwamba tutoka tutoe mafuhumu kidogo ya baadhi ya mambo. Hapa msikitini tuna idara kuu 4 au zaidi, walakini tunazozijua zaidi ni 4 na zina vigawanyo gawanyo vyake vingi tu. Idara moja ambapo katika idara zote hizo zinaongozwa na Alhaji Ismail Abdullah Daudi, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Moja katika idara hizo ni ofisi ya Sheikh. Tuna ofisi ya Sheikh hapa, Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Tuna idara inayoshughulika na usafi wa msikiti, ambapo inaongozwa na baba yetu kipenzi chetu Maalim Rama, iko idara hiyo. Lakini pia tuna idara ya kusimamia zakatul fitri pale unapofika mwezi wa Ramadhani, mnaona mnapelekaga zakatul fitri. Idara zote hizo na ambazo sijataja zinafanya kazi vizuri sana zote, hakuna idara inayokwenda ovyo. Na moja katika misikiti ya kutolewa mfano katika East Africa, Masjidu Jamiu Sunna Nunge imo, sio kwa kubahatisha, imo. Idara zote zinakwenda vizuri, hazina matatizo. Idara moja ndio tunataka tuitolee tahadhari, idara ya ofisi ya shekhe. Katika idara ya ofisi ya shekhe, kwanza tunapokuja kukufahamisheni ilmu hapa, hatukurupuki. Hakuna mtu anayekuja hapa kusimama akatoka na maneno yake nyumbani kwake akaja akayasema hapa, hayumo. Hatukurupuki. Narudia hilo moja, kwa sababu sisi tumelelewa vizuri na almarhum Sheikh Ahmad Zubair Ahmad, tumelelewa vizuri sana. Na moja katika malezi tuliolelewa, mojawapo, usiwaambie watu kitu ambacho hukijui Au hujakifanyia utafiti. Hii ni moja katika daraja ambayo shekhe ametukataza sana. Kwa hiyo ukimwona mtu kaja akasimama hapa, kwa mfano mmoja katika Aljumaa tulieleza kwamba kuna watu wanachelewa katika salati aljumaa. Watu wanaochelewa katika salatu aljumaa, basi ukikuta umepitwa na rakaa ya pili, kwa maana umekuta imamu kashaondoka katika nini? Katika rukui, basi wewe utanuia aljumaa, lakini utakamilisha adhuhuri rakaa ngapi? Naeleweka Waislamu? Katika masala ya kunuia aljumaa kuna ikhtilafu ulama, wengi wametaja mambo yao, lakini kauli iliyo na nguvu kwamba nuia aljumaa, alafu utafanyaje? Utakamilisha adhuhuri rakaa ngapi? Suala lingine tumeeleza hapa hapa, tunalala tunapokuwa katika hutuba, sisi tukiwa juu tunawaona tunalala. Ukilala hali ya kuyatuliza vizuri makalio yako ardhini, ukawa umetuliza vizuri, tuambiwa hakuna neno. Lakini wengine wanalala hali ya kwamba wamekaa vibaya, wamepondoka. Ukilala kwa utaratibu huo, ndugu yangu Muislamu, utakuja kwengine wanatahamaki kad qamati sala, ndio unainuka. Maana yake ni kwamba wewe unakuwa huna udhu. Si kama naeleweka ndugu zangu Waislamu? Tunaelewana vizuri? Hii ni fiqhi na ilmu kutoka katika ofisi ya Shekhe. Siku katika darasa hizi, ofisi ya Shekhe ina darasa kuu nne. Tuna darasa saa 2 tumeanzisha darasa saa 2 asubuhi ya watu, kila mtu aje asome anachokitaka, kila mtu. Wewe ukihisi ni shekhe njoo, tukikushindwa tutakupeleka, tunakupeleka. Ukihisi wewe ni shekhe njoo, tukikushindwa ofisi ya shekhe, hii taarifa ofisi ya shekhe, tukikushindwa tutakupeleka popote tutakapo sisi. Tuna darasa asubuhi saa 2, tuna darasa saa 7. Darasa saa 2 hilo ninaendesha mimi Omar Salim Hamisi Tano. Saa 7 kuna darasa linaongozwa na Shekhe Nuruddin Ramadhani, lakini vile vile yumo Ustadhi Abdallah Sadiki muda wa saa 7. Al-Asri yuko Shekhe Abdu Musa anafasiri Qur'ani kulienzi darasa la Shekhe Ahmad Zubair Ahmad. Maghribi yuko Ustadh Sheikh Abdi Musa, yuko pamoja na imamu wakati fulani. Hizi zote ni darasa za ofisi ya Sheikh. Tunaizungumzia ofisi ya nani? Tunaizungumzia ofisi ya nani? Mwezi wa Ramadhani ninahusika mimi katika tafsiri ya Qur'ani na anahusika Sheikh Abdi Musa. Na katika tafsiri ya Qur'ani mwaka huu tumeanza tafsiri ya Ayatul Ahkam, aya zinazohusu hukumu, ambapo ni Suratun Nur. Kutokana na maelezo yake ni marefu, basi tumekwenda kiasi ambacho mpaka hata sura hatukuimaliza, na kuna mambo mengine tulikuwa tunaacha kueleza, kwa sababu kama utayaeleza yote utafasiri aya 5 hali ya kwamba sura haijaisha. Tukienda na utaratibu wetu wa shekha alivyotufundisha, usiseme kitu ambacho huna uhalisia nao. Sasa moja katika mambo ambayo tuliokuwa tukieleza katika Ramadhani iliyopita, hii Ramadhani ya juzi, hii mwezi ulo kwamba umepita huu, tulikuwa tunaeleza mas'alatul khilafia baina al-masail, masala mengine ya khilafu. Tunasema hivi, katika masala haya kuna kambi mbili, kambi ya kwanza inasema hivi, kambi ya pili inasema hivi, lakini tufuate hivi. Mnakumbuka mliokuwa mnahudhuria darasani? Tujibu kwa mnakumbuka? Lakini mwisho tulikuwa tunatoa ruhusa ya mtu yeyote kuuliza ambaye hajafahamu. Jamani, kuna mtu hapa hajafahamu? Basi unakuta watu wote wako kimya.
Au kuna wakati watu fulani walikuwa wao wanasema hatujafahamu, tunawajibu tunaloliweza, ambalo hatuliwezi tunawaambia tusubiri, alafu tutafanyaje? Tutakujibu. Kumetokea kikundi cha kihuni ambacho kinakuchukua darsa za Ramadhani vipande vipande, kisha vinarusha katika magrupu na kuanza kujadili ofisi ya Sheikh Ahmad Zuberi Ahmad. Kwa sababu unapomjadili Omar Salim sio Omari, unaijadili ofisi ya Sheikh. Kumetokea kikundi hicho kwamba Omar, unaona anaeleza hapa mwanamume anakaa eda. Ndugu yangu Muislamu, ukisoma katika kitabu cha Al-Qarafi katika Anwarul Buruq fi Anwa'i Furuqi, mwanamume kawaida hakai eda, lakini tukisema mwanamume anakaa eda ni kwa maana ya kusubiri eda ya mke. Si kama naeleweka vizuri? Mke ana wake, mume ana wake wanne. Akiwaacha wale wake wanne, akimwacha mke mmoja, kama ni talaka rejea, itifaki ya ulama inasema atasubiri yule mume asioe, kwa sababu yule mke bado ana hukumu ya mke, asioe mpaka yule mke amalize eda, ndio afanyaje? Katika kusubiri kule, ulama katika vitabu hivi ukisoma katika Durarul Ahkam na Ghurarul Ahkam, katika sharhi ya Ghurarul Ahkam wasema kwamba iddatu rijali, hii ni eda ya mwanamume, lakini si eda shar'a, ni neno la kilugha. Si kama naeleweka vizuri Waislamu, naeleweka? Sasa kuna kikundi hivi kinatoka kinaenda katika magrupu na katika maeneo hivi, kisha kinasema haya, angalieni huyu, unaona anachosema huyu, unamwona huyu, unaona huyu anachosema eh? Unaona, tunasema hivi, darsa ya asubuhi tunayo, mimi napatikana kwa masaa 24. Hakuna hata mtu mmoja aliyenifuata shekhe na mushkili na jambo hilo, hakuna hata mmoja, hakuna. Yaani mimi nimo masaa 24, alafu mtu ananitolea mafuhumu mimi niko hai, alafu nina nguvu. Yaani mtu anatupa klipu, kwa sababu huyu anayetoa hii klipu kuna wakati anakata vipande, au sio? Kipande kimekatwa, alafu kimetumwa, alafu wasema angalieni hapo, angalieni huyu katoka wapi? Hiyo ni ofisi ya Sheikh Ahmad Zuberi Ahmad. Kama wapo walio na tabia hiyo na lengo lao ni kuvuruga msikiti wa Nunge, WAKOME haraka iwezekanavyo, na kama hawatokoma basi TUTAWAKOMESHA. Si kama naeleweka Waislamu? Hatutokubali ofisi ya shekhe ichezewe, na hatutokubali mtu yoyote katika idara za msikiti, kwa mfano mzee Rama anayefanya usafi msikitini abughudhiwe. Hatutokubali mtu yoyote amkosee adabu kiongozi wetu. Hatutokubali mtu yoyote aikosee adabu idara yoyote. Hapa nimesimama hapa kwa kauli hii kwa kuzungumza na wenzangu ofisini, sija kurupuka. Nimezungumza na wenzangu ofisini vizuri na tumeelewana vizuri, na admini wa grupu hilo tutamshughulikia hatua kwa hatua. Tutafanya hivyo, hatupepesi macho. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie tuwe tunafahamu tunachokisema, atujalie tuwe tunafahamu tunachokisema. Na kama ni masala, mbona sasa ni talaka tatu? Sasa talaka tatu anakaa eda ya nini? Nenda katika vitabu hivyo tulivyovitaja, ambapo kambi hiyo yupo Imam Shafi, subhanallah, yupo katika kambi hiyo Ibn Abbas, yupo katika kambi hiyo Ibn Abbas, yupo Sufyanu Thauri, yupo na maimamu wengine katika kambi hiyo. Si kama nimeeleweka vizuri? Ama Imam Shafi'i yeye amesema hapana, kwa talaka tatu zile hapana, kama ni talaka tatu yeye ataoa tu. Huyo ni Imam Shafi'i na wengine. Lakini kuna kambi nyingine inaeleza tofauti. Hivi ni vitabu vya ulama vimeeleza na ofisi ya shekhe. Hivyo kama kuna mtu yoyote ana tatizo na nilichokisema, anaona si sawa, basi ataniona kwa wakati wake. Lakini asubuhi tuna darasa ya saa 2, tuna nafasi ya kusomesha watu wakajua kusoma.
Mwisho, Sheikh Ahmad Zuberi Ahmad amefariki, na safari ya kwenda kule Mkinga Tanga ni tarehe 29 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa sita. Naomba muwasiliane na kaka Cheto kwa kutumia namba ifuatayo, andika hiyo 0713 29 50 73. Atalisimamia zoezi zima la kwenda Tanga, na wewe ukiwasiliana naye atakwambia utaratibu namna gani tutakwenda katika dua ya shekhe wetu aliyotufundisha Sheikh Ahmad Zuberi Ahmad, kwa sababu tukiwa tukimpenda, amechukua wakati wake mkubwa kutusomesha, na mpaka sasa msifahamu amefariki kwa namna fulani, amefariki kiwiliwili, lakini ruhan, kiroho bado yuko hai. Kwa hiyo insha Allah tufanye utaratibu, tuungane na mzee Cheto, yuko pale, mtamuona, mtapewa namba ya simu au andika 0713 29 50 73. Wafakana Allah lima yuhibbu wa yarda. Embu fanyeni utaratibu sasa, tusomeni zile sura zetu kwa mukhtasari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab fati fil uqad wa min sharri. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ij'alna min al-faizin. Allahumma ij'alna min al-faizin.